Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Maula subhanahu wa ta'ala fi muhkami kitabih baada a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ndugu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake mazuri haya ambayo tumeyasoma, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala kutuita kwanza, ya ayuhan nasu, enyi watu. Ametuita watu pasi na kuweka kaidi, kuweka kwamba amewaita wakina nani. Hawa watu waliowaita ni wanaume au ni watu wa aina gani? Hapana, Mwenyezi Mungu ametuita watu wote, ya ayuhan nasu. Sasa enyi watu wote, sikilizeni Mwenyezi Mungu anataka atuambie nini katika maneno yake mazuri. Baada ya kuwaita watu wote, Mwenyezi Mungu akasema inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Aha. Kumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa sisi pia utambuzi huo tunao, lakini anatuambia na kutudhihirishia ya kwamba hakika ya sisi tumewaumba nyinyi maumbile mawili, wanawake pamoja na wanaume. Lakini si hivyo tu, katika kuwaumba kwenu waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, tulivyowaumba tukaeka mataifa ya aina tofauti, shu'uban, mataifa ya aina tofauti, nchi za aina tofauti, litaarafu, mpate kutambuana, nchi kwa nchi ziunge undugu, makabila kwa makabila. Mwenyezi Mungu ameumba makabila ya aina tofauti, shu'uban wa qabail litaarafu. Mwenyezi Mungu ameumba mataifa pamoja na makabila ya aina tofauti ili tupate kutambuana na kujuana. Kwa hivyo ndugu Waislamu, makabila yote ambayo yapo katika hii dunia Mwenyezi Mungu ndiyo ameyaweka. Waja'alnakum, mataifa yote ambayo yapo katika hii dunia Mwenyezi Mungu ndiyo ameyaweka. Ja'alna, ndiyo tumeweka. Lakini si hivyo tu, tumeweka litaarafu, mpate kutambuana, mpate kuwa na udugu nyinyi Waislamu, mpate kuwa na udugu nyinyi wanadamu. Sio udugu tu peke yake wa Kiislamu, bali udugu pia wa kiubinadamu baina ya makabila na baina ya mataifa vile vile. Waafrika, watu weupe, sote tuwe kitu kimoja, tusibaguane, hakuna mbora baina yetu sisi. Sote tumeumbwa na udongo, sote tutarudi katika ardhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huko huko tulipoumbwa. Kwa hivyo hakuna kubaguana ima kwa rangi, hakuna kubaguana ima kwa dini zetu, hakuna kubaguana kwa kitu chochote kile. Sote sisi ni kitu kimoja, ndugu Waislamu, sote sisi ni kitu kimoja. Mafunzo tunayapata katika maneno mazuri haya. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitambua hili, akasemaje? Inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora zaidi miongoni mwenu ni yule mcha Mungu. La ilaha illallah. Kwa hivyo tumepata somo zito ya kwamba hakuna mbora ima katika makabila yetu, hakuna mbora katika mataifa yetu hapa duniani. Hakuna taifa lolote ambalo ni bora kuliko taifa jingine. Hakuna taifa lolote ambalo liko juu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baina ya taifa jingine. Sote sisi ni kitu kimoja. Kwa hivyo ukitaka uwe mbora na uwe mzuri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu mbele ndo anakwambiaje? Anakwambia inna akramakum indallahi atqakum, hakika mbora zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye anampenda ni yule mcha Mungu. La ilaha illallah, attaqwa, mcha Mungu. Ni nani ambaye atajifakharisha kwamba mimi nanyanyua kidole ni mtu mweupe, mimi ni mcha Mungu kuliko mtu mweusi? Kwanza ukinyanyua hivyo tu wewe sio mcha Mungu. Hakuna ucha Mungu wa hivyo. Ni nani ambaye mtu mweusi atanyanyua kidole atasema mimi ni mcha Mungu kuliko mtu mweupe?
Hakuna mtu. Na ukinyanyua, ukijionyesha hivyo, ni alama miongoni mwa alama za kuthibitisha kwamba wewe sio mcha Mungu. Kwa hivyo mcha Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamtambua, huyo ndiyo mbora. Kwa hivyo hakuna ubora na hakuna ubaguzi baina yetu sisi, sote ni kitu kimoja, sote ni watu tumetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tumeumbwa, tumetoka huko. Kwa hivyo hakuna ambaye atanyanyua kidole atasema mimi ni bora kuliko mwingine. Kwa hivyo ucha Mungu, ndugu Waislamu, ndio unakupa ubora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii jamii yetu ya sasa, jamii ambayo imegubikwa na janga zito la ubaguzi, jamii ambayo imegubikwa na janga zito la watu kuikhtilafiana kidogo tu tayari kurushiana maneno. Huyu anachukua maneno anayatupa mbele za watu ili apate kuparanganyisha watu, ili apate watu wasikae sehemu moja. Ndugu Waislamu, tuweni makini sana katika hizi nukta asasia, nukta hizi ambazo huyu mtu ambaye atakii wema Waislamu kukaa sehemu moja, kuzungumza na kuupeleka Uislamu mbele, anakuja kuzungumza hizi nukta ni za kihisia zaidi, mtu akisikia anachukia, ili apate kuwaparanganyisha Waislamu, ili apate Waislamu wasikae kitu kimoja. Ndugu Waislamu, na ndiyo mambo ambayo yapo katika jamii yetu sasa hivi. Waislamu kama Waislamu tunatakiwa tupiganie umoja wetu wa Kiislamu. Mkiwa kitu kimoja, ndugu Waislamu, ndio mtapata nafasi ya kukaa sehemu moja mkajadili ni jinsi gani Uislamu mtaupeleka mbele. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wala msifarikiane wala msitengane. Mwenyezi Mungu hakusema wala takhtalifu, hakusema msikhtilafiane, kwa sababu amejua ikhtilafu ndogo ndogo ima katika Uislamu au katika ubinadamu zinapatikana. Kwa hivyo ikhtilafu sio sababu ya sisi kufarikiana na kuchukiana na kugombana. Ikhtilafu sio sababu hiyo. Na ndio maana ukiangalia katika Uislamu wetu, katika usuni wetu huu usuni wetu, wala usiame ukaenda kwenye ushia, usuni tu utakuta nini? Utakuta katika swala tunaoswali, huyu anafunga mkono hapa, mwingine anafunga hapa tumboni, mwingine anafunga huku, mwingine anafunga huku, lakini hazisababishi kwamba tusikae sehemu moja. Ikhtilafu baina almadhahib, ikhtilafu ambazo zinapatikana kwenye madhehebu zisisababishe tufarikiane. Ikhtilafu zipo na Mwenyezi Mungu anatambua. Kwa hivyo dhehebu hili linaposema hivi likiikhtilafiana na Sunni au likiikhtilafiana na dhehebu nyingine, isiwe sababu ya sisi kuto kukaa meza moja. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusiwasikilize wale wadudu wachafu, tusiwasikilize wale wadudu wabichi wabichi ambao wanakuja kutusababishia sisi tusikae kitu kimoja. Ndugu Waislamu, hivyo tukai tu tukafikiria ya kwamba Uislamu wetu Bwana Mtume Muhammad alivyouleta, ulipotoka mpaka hapa ulipofikia, ni maendeleo mangapi ambayo yamepatikana? Mtume kafanya kazi kiasi gani mpaka Uislamu kufika hapa? Kwa nini sisi tusipigane tukaupeleka Uislamu mbele? Angalieni Uislamu wetu sasa hivi ulipofikia, ndugu Waislamu. Uislamu umefikia sehemu ambayo kila siku nayasema haya maneno. Kijana ukivaa kanzu nzuri, ukipita barabarani mwenyewe umevaa kanzu yako na kofia yako nzuri, umependeza, unaambiwa oh, she, wapi ubwabwa? Unajulikana wewe ni kula kula tu ubwabwa. Unajulikana wewe tayari unaenda kusoma dua sehemu fulani. Hapana, Uislamu hauko hivyo ndugu Waislamu. Lakini ndio Uislamu ulipofika. Ukitembea tu barabarani na kanzu yako nzuri nyeupe, unaambiwa tayari unaenda kwenye harusi, unaenda kwenye msiba kula miubwabwa huko. Ndio tumeufikisha huku Uislamu wetu. Hatuyafikirii haya mabaya yanayotokea katika Uislamu, tukayatoa na tukayasafisha. Tunaanza kugombana sisi kwa sisi, sijui huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi.
Ndugu Waislamu, tunaupeleka wapi Uislamu? Aina tadhhabun? Ndugu Waislamu, mnaenda wapi? Bwana Mtume Muhammad alikuwa akikaa hadi na wasiokuwa na dini, akiwafundisha na akiwasomesha, lakini alikuwa hawataki na hakumshika mtu kinguvu kwa kumpiga ingia katika Uislamu. Maala asafi shadid, sisi Waislamu kwa Waislamu tunagombana kwa sababu ya ikhtilafu, tunafarikiana Sheikh, tunaacha maneno ya Mungu, wala tafarraqu, tunafarikiana, tunagombana na vitu vidogo hivi. Hautambui kwamba mnapogombana Waislamu kwa Waislamu ndio adui amekaa pembeni anawacheka? Yaani dhehebu kwa dhehebu mnagombana, mnatupiana maneno, adui kakaa pembeni anawacheka. Adui anawaona hamuendelei daima, kwa sababu akili zenu zote mmezipeleka kwenye kugombana nyinyi kwa nyinyi, ima kugombana misikitini mwetu, ima kugombana baina ya madhehebu, ima kugombana baina ya vitu ambavyo vipo katika Uislamu wetu ambavyo hata si vya kimsingi. Ndugu Waislamu, ndio tunagombana navyo, tunaacha kukaa pamoja kuupeleka Uislamu mbele. Uislamu sasa hivi ukiuangalia maostazi wanavyodhalilika, ndio Uislamu ulivyofika. Maostazi wanaofundisha madaris wanadhalilika, Sheikh. Ostazi anafundisha Qur'ani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, maneno ya Mungu aliyoiumba hii dunia, analipwa kama 500 kwa mwezi. Kama 500. Aina tadhhabun, mnaenda wapi ndugu Waislamu? Alafu mnakaa eti mnagombana madhehebu kwa madhehebu. Inajulikana Uislamu tu eti ni kuzika, Uislamu ni kuswalia maiti, Uislamu kupiga alfata, Uislamu kuozesha, Uislamu kwenda kwenye masherehe, kula maubwabwa, maulidi nini, ndio Uislamu. La hasha, Uislamu sio hivyo tu pekee. Uislamu ni mpana, hata elimu za secular hizi zote zinaingia ndani Uislamu. Kwa hivyo ndugu Waislamu, kuna vingi vya kuvizungumzia katika Uislamu wetu, ili kuwatoa watu katika fikra mbovu, kuwatoa watu katika fikra chafu, na kuwatoa watu katika fikra ambazo sio za Kiislamu, kuwaleta watu katika fikra sahihi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki kwa hili. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.